Kazi ya bodaboda kama ilivyo maarufu kwa jina lake nchini Tanzania imezoeleka kufanywa na watu wa elimu ya chini ama ambao hawakupata bahati ya kupata elimu rasmi. Lakini hii ni tofauti na Ahmed Hassan Muzila, mhitimu wa shahada ya kwanza ya ualimu ambaye ameamua kujiajiri kwa kufanya kazi hii.
Kwanza nianze kwa kumquote mwanafilosofia mmoja aliyesema, "Whatever we forget after school, the remaining knowledge is a true knowledge." Na huyu alikuwa anajaribu kutuhamasisha vijana kwamba baada ya vyuo vikuu kwamba sisi kama vijana tuweze kuangalia, tuyatumie maarifa yetu vizuri, tuweze kuangalia ni maarifa yetu tuliyopata iwe ni sehemu ya kukomboa sisi katika shughuli mbalimbali.
Akiwa na zaidi ya mwaka mmoja katika kazi hii, Hassan anasema alichukua maamuzi haya akiwa bado mwanafunzi ili kujiingizia kipato, na sasa ameamua kununua pikipiki nyingine katika kujiongezea kipato cha shughuli yake hii ya bodaboda.
Pikipiki ambayo naitumia mimi binafsi ni pikipiki yangu, lakini mbali na hivyo kuna pikipiki nyingine ambayo nilinunua kwa madhumuni ya kuajiri, na nimeweza kuajiri kijana ambayo kijana huwa ananiletea hesabu kwa wiki, ambao kwa wastani wa chini kwa siku moja huwa ni shilingi 7,000, ambao kwa wiki huwa ni shilingi 49,000.
Licha ya kufanya kazi hii, Hassan anaamini atafanikiwa na baadaye kufungua miradi mingine mikubwa. Anaamini kuwa maarifa ya msomi ni yale yatakayomfanya atatue changamoto katika mazingira yake halisi.
Moja ya malengo ambayo natazamia mbeleni huko kwamba ni ku extend zaidi, yaani kupanua miradi na miradi zaidi. Na naamini kwamba kwa sasa hivi najaribu kukusanya pesa ambayo inaweza ikanisaidia zaidi nikafanya hata project zingine zaidi. Kwa hii kazi ni kazi moja nzuri ambayo inaweza ikaniandalia mazingira mazuri ya kuweza kufika kwenda kufikia.
Hassan ni miongoni mwa vijana wasomi waliojikita katika kazi ambayo haikutarajiwa na wengi, hususani wakati akiwa shuleni mpaka chuo kikuu. Kazi hii ndiyo inayomfanya aendelee kusonga mbele.